Ninayekualika katika kipindi cha Amka na Imba Nasi kwa siku ya leo, langu jina ni Salome Mlay. Makinika nami wasahuni inapoanza hadi pale nitakapotia nukta. Na pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, fanya kusubscribe na uturn on notification, gusa kile kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari tunazokuwekea hapa katika chaneli yetu. Na swali la leo pale YouTube linauliza, VAR imeboresha mpira Tanzania? VAR imeboresha mpira Tanzania? Piga kura yako hapo, alafu mwisho wa kipindi tutapita na majibu, tutaona wengi wanaiamini VAR au wengi wanasemaje kuhusiana na VAR. Dakika 4 zimeondoka baada ya 1 kamili. Tugeukie sasa katika kuyachambua magazeti kwa asubuhi ya leo. Tuangalie habari zilizopewa uzito. Nikilianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inasema Heche alivyogeuka shabaha ya CCM. Viongozi waandamizi wa chama hicho wameendelea kuvutana kisiasa na makamu mwenyekiti huyo wa Chadema. Wadau wasema mvutano wao ni vita ya maneno visivyo na tija kwa taifa, wasisitiza mchakato wa maridhiano upewe uzito. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Biashara Tanzania na India ya karibia dola bilioni 10 ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Vyama vya siasa na TLS waja juu wakili kukamatwa. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Vijana wanaosaka utajiri katika uhunzi watoka kimaisha. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Tanzania haijatuma watu kuingilia uchaguzi Zambia, serikali. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na aligeukia gazeti la Tanzania Leo, Sauti ya Mtanzania. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema mjadala uchumi wa awamu ya Samia ni baada ya mafanikio ya kuondokana na utegemezi wa misaada. Wanaojadili deni la taifa hawasemi kuhusu pato la taifa. Takwimu za thibitisha pato la sasa kubwa kuliko awamu zote. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Chacha, CCM itaendelea kushika dola miaka 100 ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Samia atekeleza maono ya Mwalimu Nyerere JNHPP. Tanzania kuweka historia umeme wa uhakika. Uzinduzi Agasti 22, ilani CCM yatekelezwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. LATRA ya kazia agizo la mabasi kurejea kituo cha JPM ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Tanzania yang'ara kivutio cha uwekezaji wa madini Afrika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Simba Sports Club yaishushia kipigo Kagera Sugar. Hatimaye bwana Simba wapata magoli. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, hili linasema Tanzania yakana kuingilia uchaguzi Zanzibar, Zambia. We jamani, ulimi jamani usiniponze. Tanzania yakana kuingilia uchaguzi Zambia ni baada ya tuhuma zilizotolewa na mgombea urais wa chama cha National Reconciliation Party of Unity and Prosperity NRPUP Brian Mundubile. Msigwa achambua tuhuma zote, asema hazina ukweli na imetupilizia mbali, huku kupitia ubalozi wa Tanzania nchini Zambia ikiitaka serikali ya Zambia kutoa maelezo ya kina kuhusu sababu za kuibua madai hayo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Ridhiwani ataka shule ziwe na karakana kukuza ubunifu kwa vijana ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Oryx Gas yagawa mitungi 250 Kizimkazi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Utafiti wa baini kilimo, hifadhi ya misitu kwenda pamoja ili kupunguza migogoro ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. TIB yaunga mkono ajenda ya nishati safi kuelekea dira 2050. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Mwanri awataka viongozi CCM kutoa mrejesho utekelezwaji wa ilani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Kama we ni mnyonge bwana, usije ukasema huna gazeti. Vipi sasa hivi jamani, mmetulia tulia? Maana dirisha la usajili lishafungwa. Hali ya pressure vipi huko wana michezo?
Naligeukia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema mashirika yashauriwa kuwekeza hati fungani, yapewa mbinu yaache kutegemea ruzuku. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Wanandoa wahadharishwa madhara kuficha mali, wamo wanaonunua viwanja kujenga nyumba kwa siri. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Bilioni 265 kutumika mradi madini ya kinywa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Tanzania yakanusha tuhuma kuingilia uchaguzi Zambia. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 7. Nabii Tito mbaroni tuhuma matusi uchochezi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 7. Tanzania yaimarika mauzo ya bidhaa soko la kimataifa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Mtafiti ashauri tathmini mfumo kupata wahadhiri. Malasusa unyenyekevu si uzembe. Habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nimesoma hichi kichwa cha habari hapa kinachosema wanandoa wahadharishwa madhara kuficha mali, wamo wanaonunua viwanja kujenga nyumba kwa siri. Hii habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Habari Leo. Asubuhi bwana, nilikuwa napita mtandaoni nikakutana na mwandishi mmoja anazungumzia hili swala. Yes, anazungumzia hili swala nani? Kusaga nadhani, mwandishi wa Mwananchi, anajiita mwandishi wa Wananchi, mwandishi wa Wananchi, mwandishi wa Mwananchi whatever. Akawa anazungumzia hili swala, amesema amekutana na kesi nyingi sana kuhusiana na hili swala. Yaani wanakuambia kwamba baadhi ya wanandoa unakuta mwanaume anafanya kitu alafu anaficha mali. Bahati mbaya ikitokea ametangulia, watoto wake wanateseka, ndugu, wazazi, dada, kaka ndio wanachukua zile mali. Halafu wanaobaki kuteseka ni watoto wake. Sasa katika comment, yani kilichofanya nizungumzie hili ni upande wa comment section. Kuna mtu akasema, yani unakuta mwanaume anamficha mkewe mali alizonazo, hataki kumuonesha au hataki kumwandikisha. Basi kama humwamini mwanamke wako, andikisha watoto. Lakini inakuwaje humwamini mtu unayelala naye? Amekuzalia mtoto mmoja, wawili, watatu, humwamini, lakini unawaamini ndugu. Kinachokuja kutokea ni kwamba unawaamini ndugu zako kuliko yule mke wako. Kinachokuja kutokea, imetokea labda Mungu ndio amekuita mapema kabla ya mke wako. Wanaofaidi zile mali zako ni ndugu zako, alafu damu yako sasa. Manake wanasema mke sio ndugu yako, ndugu zako ni watoto wako. Damu yako inateseka. Wale ile damu nyingine, ndugu wale ambao wana uwezo wa kujitafutia wana nini, ndio wanaenjoy mali zako. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako, uwafurahishe ndugu au unapambana ili watoto wako waishi vizuri. Uamuzi ni juu yako. Sikupangii maisha ila naweza kukushauri andikisha watoto, na sio lazima ufuate ushauri, unaweza ukaachana nao. Maisha ni ya kwako, msiba ni wa kwetu. Naligeukia gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Habari kubwa inasema JNHBP inazalisha nusu ya umeme unaotumika nchini. Rais Dr. Samia kukabidhiwa rasmi na kuzindua Agasti 22 mwaka huu. Waziri Ndejembi asema ni matokeo ya uwekezaji wa trilioni 7.4 fedha za Watanzania. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Bilioni 34 zatumika kukarabati MV Liemba, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Gati jipya la abiria bandari ya Kigoma laleta mabadiliko. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Wananchi Msanga Mkuu wasogezewa huduma za afya, ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Utafiti mifugo, kilimo na uhifadhi misitu ya jamii vinaweza kufanyika pamoja. Hii ni habari nyingine inayoendelea ukurasa wa 13. Kikwete awataka walimu kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Kasi ya ukuaji sekta ya kilimo inabaki kuwa uti wa mgongo wa taifa, ni habari inayoendelea ukurasa wa 12 kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Sungura anasema vipi dadangu, niko poa kabisa Sungura. Habari ya kwako. Gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Habari kubwa hapa inasema TIB kuongeza ufadhili wa miradi ya nishati safi, yaunga mkono ajenda ya nishati safi dira 2050, yashiriki kikamilifu tamasha la Kizimkazi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Shule ya Sunshine Kibaha yaonesha umwamba kitaaluma kidato cha 4, wanafunzi wake Wanafunzi wake 244 wapata Division 1 mwaka jana. Mbunge Abu Juma ampongeza Dr. Jason Rweikiza ni kwa shule hiyo kutochuja wanafunzi wakijiunga nayo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Kilimo na uhifadhi wa misitu kufanyika kwa pamoja na kupunguza migogoro ni habari inayoendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Asante sana Sungura, Mungu akubariki. Gazeti la Zanzibar Leo hili linasema Soraga tumeisuka upya Beit Al Ajaib kuzinduliwa mwakani, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. SMZ kujenga uwanja wa ndege mkoa wa Kusini, habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Wanaovamia hifadhi za barabara waonywa, ni habari inayoendelea ukurasa wa 8. Shirika la bandari mamlaka usafiri baharini za takiwa kushirikiana, habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Waziri mkuu wa zamani Poland afukuzwa chamani, ni habari inayoendelea ukurasa wa 9. Wanafunzi wote wilaya Kusini waingia skuli mkondo mmoja, ni habari inayoendelea ukurasa wa 15. Serikali kuwaunga mkono wavuvi wakulima mwani, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na pita na ujumbe wake Athmani anasema vipi dada hapo studio? Hivi Azam wanacheza lini tena? Habari za hapa Athmani ni njema sana. Swali lako nitalijibu kipindi cha mapumziko. Naligeukia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa inasema wasomi wagusia faida za bwawa la Nyerere. Profesa Wangwe Kinyondo wafunguka umuhimu wa nishati ya umeme katika kukuza shughuli kiuchumi. Wasema sekta za viwanda, biashara, kilimo na huduma nyingine zinahitaji nishati ya uhakika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Dr. Akili aifagilia TRA kuvuka malengo ukusanyaji mapato, ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Wanne familia moja wafa ajalini wakitoka harusini. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Hatari hii bodaboda kulaza mitungi ya gesi, ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Mchango wa Lukuvi kuendelea kuenziwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Dr. Migiro katibu mkuu SWAPO wateta. Habari inaendelea ukurasa wa 2. Waziri Mavunde asaini mkataba wa bilioni 265 madini ya Kinywe. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Na aliangazia gazeti jingine hapa, gazeti la Biashara Leo kwa Jumatatu ya leo. Habari kubwa inasema TIB yaunga mkono ajenda ya nishati safi dira 2050, yajipanga kuongeza ufadhili wa miradi ya nishati safi, yashiriki kikamilifu tamasha la Kizimkazi. Hii ni habari iliyopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Biashara Leo na inaendelea ukurasa wa 2. Shule ya Sunshine Kibaha yataja siri yake ya kufaulisha wanafunzi wengi. Wanafunzi wake 244 walipata Division 1 mwaka jana. Dr. Rweikiza asema shule hiyo haina utaratibu wa kuchuja wanafunzi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. WMA yashiriki CRDB Bank Marathon 2026 ni habari nyingine iliyopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Biashara Leo. Na aligeukia gazeti la Mwananchi Huru kwa Jumatatu ya leo. Habari kubwa inasema mbunge Abu Juma ampongeza Dr. Rweikiza ni kwa uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya elimu, ashangazwa na ufaulu mkubwa shule ya sekondari ya Sunshine Kibaha. Wanafunzi wake 244 walipata Division 1 mwaka jana. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. TIB yaunga mkono ajenda ya nishati safi dira 2050, yajipanga kuongeza ufadhili wa miradi ya nishati safi nchini. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Watumishi WMA wanogesha CRDB Bank Marathon 2026 ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Serikali yaja na suluhu kumaliza migogoro ya wakulima na wafugaji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Wananchi Huru. Okay, hili gazeti limejirudia tena jamani. Na aligeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa kwenye gazeti hili nasema kambi ya upandikizaji figo yaanza Mloganzila, Dar es Salaam, ni pamoja na urekebishaji mishipa ya kuchuja damu Kwa ushirikiano na taasisi kutoka Korea Kusini. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Kituo cha saratani Mbeya kutimiza azma ya serikali ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. TIB yaunga mkono nishati safi kuelekea dira 2050. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Rais awekeza bilioni 3 kituo cha afya Rusumo ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Ubunifu wachochea utekelezaji wa dira 2050. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Huduma ya Starlink Mobile yazinduliwa DRC ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Trump Hormuz kuwa eneo la Marekani. Habari inaendelea ukurasa wa 19. Othman ashiriki dua maalum ngamia Welezo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Iskar anasema za asubuhi dada njema sana. Athmani anasema ungenijibu dada, maana naingia kazini nitakuwa sipo live jamani. Athumani Kasimu anasema hi from Uganda, hello. Haya sasa, watu wanaingia kazini wanataka majibu jamani. Wakiingia kazini hawatakuwa live. Okay, Athmani, Azam FC watacheza Alhamisi Agasti 20, Alhamisi ya tarehe 20 mwaka huu 2026 dhidi ya Tabora United kwenye Ligi Kuu Tanzania. Mchezo utaanza saa 2 kamili usiku. Athmani, are we together? Umeridhika sasa? Haya, na ligeukia hapa gazeti hili. Naligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari linasema TIB yaunga mkono ajenda nishati safi kuelekea dira 2050 ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Shule nchini zatakiwa kuanzisha karakana. Waziri Kikwete asema ni zitakazowapa wanafunzi mazingira ya kukuza ubunifu na kubadili vipaji kuwa fursa za kiuchumi. Asema pamoja na kuwawezesha kubuni kazi zitakazozalishwa zitapaswa kulindwa ili wabunifu waweze kunufaika nazo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Mwanri ataka mikutano ya viongozi CCM na wananchi kuwapa mrejesho utekelezaji ilani, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Gati jipya la abiria bandari ya Kigoma chachu ya kukuza biashara. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Ujenzi barabara ya Kibaoni sita like muhimu kuchochea shughuli za kiuchumi. Habari inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Yes, na gazeti hili la Mwanahabari linanipa fursa ya kupata mapumziko.